Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.
Ninayo taarifa mpya kumuhusu mwanasheria mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Tundu Antipas Lissu. Sasa Tundu Lissu amesema amehitimisha matumizi ya dawa alizoanza kuzitumia tangu mwaka 2017. Lissu alianza kutumia dawa hizo Septemba 7, 2017 baada ya kushambuliwa kwa risasi zaidi ya 30 akiwa katika makazi yake Area D jijini Dodoma, ambapo tangu wakati huo amekuwa akipatiwa matibabu nje ya nchi. Katika salamu zake kwa marafiki zake alizozitoa leo Julai 31, 2019, Lissu ameanza kwa kuzungumzia afya yake akisema leo Julai 31 ni siku ya kwanza tangu aliposhambuliwa Septemba 7, 2017, situmii dawa ya aina yoyote. Sasa na kusomea taarifa yake hiyo kama alivyoituma. Anaanza: Hello marafiki wa mimi, habari za masiku mengi. Sijawasemesha kwa kitambo kidogo, nisameheni bure. Nafikiri mnafahamu jinsi ambavyo mambo yamekuwa mengi. Nina mambo mawili nayo ni mema tu. La kwanza linahusu hali yangu ya afya. Leo tarehe 31 Julai 2019 ni siku ya kwanza tangu niliposhambuliwa Septemba 7, 2017. Situmii dawa ya aina yoyote. Kwa maelezo ya madaktari wangu, jana ilikuwa siku ya mwisho ya mimi kutumia madawa ambayo nimeyatumia tangu siku niliposhambuliwa. Na jana hiyo hiyo nilitimiza mwezi mzima tangu niache kutumia magongo. Ijapo bado nachechemea kwa sababu ya goti kutokukunjika sawasawa, sasa ninatembea bila msaada wa magongo. Safari yangu na yetu ndefu ya matibabu itakamilika Agasti 20 nitakapokutana na timu ya madaktari wangu kwa ajili ya vipimo vya mwisho na ushauri. Baada ya hapo itakuwa ni maandalizi ya kurudi makwetu. Hatutakuwa na sababu tena ya kitabibu ya mimi kuendelea kukaa Ulaya. Kwa vile tumekuwa pamoja kwenye safari hii ndefu, hatuna budi kupongezana na kumshukuru Mungu kwa hatua hii nzuri nilipofikia. Mimi na familia yangu hatutachoka kuwashukuru sana kwa kuwa pamoja nasi katika kipindi chote hiki kigumu. Mungu awabariki sana. La pili linahusu ubunge wangu. Tangu Spika Ndugai aliponivua ubunge, sijasema maneno mengi sana zaidi ya kusema kwamba tutaenda Mahakama Kuu kupinga uamuzi huo. Kesi za ubunge kama zilivyo kesi zote za uchaguzi wa kisiasa ni kesi za kisiasa, ni mwendelezo wa mapambano ya kisiasa katika uwanja tofauti. Kwa sababu hiyo ni kesi nyeti na za kipekee sana, zinahitaji umakini mkubwa katika kuziandaa na kuziendesha. Nina uzoefu mkubwa nazo kwa sababu nimezifanya tangu mwaka 2005. Hii inahusu kesi zote za uchaguzi wa kisiasa. Sasa fikirieni wenyewe katika mazingira halisi ya Tanzania, kesi ya Tundu Lissu kuvuliwa ubunge na Spika Ndugai wakati yuko matibabu Ulaya itakuwa na unyeti wa kiasi gani? Kwa mtazamo wangu, mtaelewa kwa nini nimekuwa kimya sana. Sasa ninaweza kuwafahamisha kwamba mimi na timu ya mawakili wangu tuko tayari kuingia Mahakama Kuu ya Tanzania. Tutafanya hivyo muda wowote kuanzia leo. Maandalizi yote yanahitajika yakamilike. Tunataka kuiomba Mahakama Kuu itoe jibu la swali alilouliza Spika Ndugai na walio nyuma yake. Je, Spika wa Bunge la Tanzania ana uwezo kikatiba na kisheria wa kufuta ubunge wa mbunge yoyote yule kwa sababu yoyote ile bila kumuuliza mbunge husika jambo lolote kuhusu sababu za kumfuta ubunge huo? Nitawajulisheni mara moja kesi hii itakaposajiliwa rasmi. Kama itawapendeza, nitawaomba mtakaopata nafasi kuhudhuria mahakamani kwa niaba yangu wakati wote kesi hiyo itakapokuwa inaendelea. Nilitaka kuwashirikisha hayo kwa leo, na washukuruni sana na Mungu awabariki sana. Tundu Lissu ndiye ambaye ametoa ujumbe wake huu ama taarifa yake hii kwa Watanzania akiwa huko Ulaya. Pamoja na malalamiko mengi ambayo Tundu Lissu amekuwa akiyatoa kuhusiana na yeye kushambuliwa kwa risasi, lakini serikali iliwahi kumjibu kupitia kwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mheshimiwa Kangi Lugola, na ilikuwa ni pale bungeni mjini Dodoma. Tunaweza tukajikumbusha kidogo sehemu ya taarifa ya Mheshimiwa Lugola dhidi ya Tundu Lissu.
Baadhi ya kesi ambazo zinatelekezwa Nitolee mfano wa kesi maarufu ya Mheshimiwa Tundu Lissu. Kesi ya Mheshimiwa Tundu Lissu, Mheshimiwa Naibu Spika, imetelekezwa. Katika mazingira ya kawaida, kesi inapotelekezwa, jeshi la polisi hawana namna nyingine ya kufanya uchunguzi. Katika tukio lile lililotokea tarehe 7 mwezi wa 9 2017, lile gari lilikuwa na watu wawili tu, Mheshimiwa Naibu Spika. Lakini baada ya tukio lile, sisi wapelelezi na uendeshaji wa kesi, kuna wale tunaowaita key witnesses. Key witnesses ni pamoja na victim Mheshimiwa Tundu Lissu na yule dereva aliyekuwa kwenye gari. Katika mazingira ya kutatanisha na ambayo mpaka sasa hatuelewi ni kwa nini dereva ameitelekeza kesi hii na kutotoa ushirikiano kwa jeshi la polisi, ili atueleze hao ambao waliwafuatilia walikuwa ni watu wa aina gani, wembamba, wanene, warefu, wafupi, walivaaje, ili kusaidia jeshi la polisi liweze ku...
Taarifa Mheshimiwa Naibu Spika, taarifa. Taarifa Mheshimiwa. Analipotosha bunge Mheshimiwa, taarifa.
Mheshimiwa Selasini, taarifa nilishazikataa tangu Mheshimiwa Stanislaus Mabula aliposimama. Kwa hiyo naomba ukae tafadhali. Mheshimiwa Kangi Lugola.
Sisingepelelezwa.
Mheshimiwa Naibu Spika, ni vema wakatulia ili niwape darasa la mambo ya upelelezi. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kukosa ushirikiano wa key witness ambaye ni dereva mpaka sasa, kesi hiyo tumeshindwa kuendelea nayo katika mazingira ya kawaida. Lakini namba mbili, Mheshimiwa Naibu Spika, niendelee kutoa maelezo kwa nini kesi zinachelewa. Mheshimiwa Tundu Lissu baada ya kutoka hospitali, tulitarajia kwamba angekuja kwa uchungu wa kesi yake ili aje atoe maelezo kusaidia jeshi la polisi ili tuweze kuchunguza na kuanzisha ushahidi ambao tunaweza tukapeleka kesi mahakamani. Kwa hiyo katika mazingira ya namna hiyo tunashindwa kuendelea na baadhi ya kesi kwa sababu wanaohusika, Mheshimiwa Naibu Spika, wanatelekeza kesi zao na wanashindwa kutoa ushirikiano. Ni matarajio yangu na niwaombe Watanzania wote ambao mnakuwa na kesi zenu za jinai, lazima mtoe ushirikiano kwa jeshi la polisi. Lazima kesi hizi muwe na uchungu nazo ili kuondoa lawama kwa jeshi la polisi kwamba wanachelewesha kupeleleza ili hali nyinyi mnatelekeza kesi zenu. Mheshimiwa Naibu Spika, nimalizie kwenye kipengele hicho kwamba katika mazingira ambayo mashahidi muhimu hawatoi ushirikiano kwa serikali, wasitumie ndimi zao kupotosha wananchi kwamba serikali inahusika katika vitendo kama hivyo, ili hali wao hawataki kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi. Mheshimiwa Naibu Spika, niende kwenye swala la wahamiaji haramu. Waheshimiwa wabunge wametoa michango yao juu ya wahamiaji haramu hasa katika mikoa ya Kigoma, Kagera pamoja na Katavi. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali ya Dr. John Pombe Magufuli inawahakikishia Watanzania kwamba wahamiaji haramu hasa ambao wanatoka kwenye nchi ya Kongo, Burundi, Rwanda pamoja na Uganda, kupitia uhamiaji tunaendelea kufanya misako pamoja na doria na kuwabaini wahamiaji haramu wote, wengine tunawarudisha kwao, wengine tunawashtaki. Na hata hivyo, Mheshimiwa Naibu Spika, katika kushughulika na swala hili la wahamiaji haramu, kuna maeneo mengine yana changamoto kubwa kama ambavyo Mheshimiwa Oliver Semuguruka amezungumzia maeneo ya Kyerwa kule. Nilipokwenda kule Isingiro, nikaenda Ruamba hizi, pia kuna lile ziwa ambalo wamelizungumzia ambapo wahamiaji haramu wanapenda kutumia mitumbwi na kuvuka kuja upande huu. Nikuhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba jeshi la polisi kwa kushirikiana na uhamiaji tutaendelea kufanya doria, ikiwa ni pamoja na kutafuta uwezekano wa kuwa na boti katika maeneo hayo. Na pia katika swala la wahamiaji haramu, Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imeielekeza idara ya uhamiaji kuhakikisha kwamba wanashirikiana na kamati za ulinzi na usalama za mikoa hiyo niliyoitaja kuhakikisha kwamba wanafanya operation maalum ya kuwabaini na kuwachukulia hatua wahamiaji haramu. Mheshimiwa Naibu Spika, niende kwenye swala la vitambulisho vya taifa ambavyo vinatolewa na NIDA kama ambavyo waheshimiwa wabunge wametoa michango yao. Nataka niwathibitishie waheshimiwa wabunge na Watanzania wote kwamba mamlaka ya vitambulisho vya taifa wanaendelea kubaini na kusajili na kutoa vitambulisho vya taifa, na wale ambao hawajafikiwa, wale ambao hawajapata vitambulisho wasiwe na wasiwasi.
Vitambulisho hivi lazima kila Mtanzania ambaye ana miaka 18 na kuendelea atapata kitambulisho, na vitambulisho hivi vinatolewa bure. Kwa hiyo wale ambao hawajafikiwa wasidhani kwamba kuna ukomo na kwa sababu hajapata kitambulisho kwa hiyo sasa hatapata kitambulisho.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.